Kwa nini? Tutakuja tuona hapo mbele. Kitabu cha Huduma ya Uponyaji ukurasa huo, nafaka, matunda, karanga, mboga hufanya chakula ambacho kimechaguliwa na Muumbaji wetu. Vyakula hivi vikiandaliwa kwa njia rahisi na ya asili kadri inavyowezekana ndivyo vyenye afya zaidi. Baada ya dhambi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 18, michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za wapi? Za kondeni. Ili mwanadamu aweze kuwa na afya nzuri, anahitaji sana kula mboga mboga za kutosha. Na ndio maana nikaona ni heri Karama za Roho, gombo la 4 kurasa 120. Mungu aliwapa wazazi wetu wa kwanza chakula alichopanga kwamba ndiyo kiwe chakula, ili ilikuwa kinyume na mpango wa Mungu kuchukua uhai wa kiumbe chochote, na Edeni hapakuwa na kifo. Ndio maana Adamu anapomwona mwanakondoo anachinjwa anahuzunika sana, kwa sababu alikuwa hajawahi kuona damu ikimwagika. Na Mungu alikuwa hana mpango kabisa kwamba kiumbe chochote kife kwa ajili ya kingine. Ukisoma Mwanzo sura ya kwanza ile fungu la 30, Mungu 29 anampatia Mungu mwanadamu chakula, lakini 30 anampatia mnyama chakula. Yaani simba tunayemwona hakuwahi kula mnyama akiwa Eden, alikuwa anakula majani. Ila sayansi shuleni tunafundisha, nasema simba pasipo kula mnyama hawezi akaishi, ila mwanzo alikuwa anakula majani. Michongoma na miiba itakuzalia, nao utakula mboga za kondeni. Swali ni hili, kwa nini Mungu anamwongezea wanadamu mboga mboga? Na katika mmea na damu kuna vitu viwili. Kwa damu ya mwanadamu kuna kitu ambacho kinaitwa hemoglobin inayoipatia damu ule wekundu, lakini kwa mmea kuna kitu kinaitwa chlorophyll kinachoipatia mmea ukijani. Na katika hivi vitu vyote, katika damu, katika hemoglobin kuna madini ya chuma, na katika mmea kuna madini ya magnesium. Madini ya magnesium yana faida kubwa sana kwa mmea na kwa mwanadamu. Faida ya kwanza kubwa kwa madini haya, yanasaidia vimeng'enya kuwa na afya, na protini haiwezi kukaa ndani ya mwili wa mwanadamu pasipo madini ya magnesium. Kwa hiyo Mungu anapomwongezea mwanadamu mboga mboga alikuwa na maana kubwa sana kwamba pamoja na kwamba umetenda dhambi, na kupa hiki kwa ajili ya faida ya afya yako. Ndio maana siku ya kwanza nilisema afya inatakiwa kuchukuliwa kama tabia. Kwa hiyo tunapoangalia hii chlorophyll na hemoglobin, kimoja kinaweza kutengeneza asidi, kingine hakina kabisa uwezo wa kutengeneza asidi. Hemoglobin kwa sababu inawezekana wa kutengeneza asidi, na hii tunaipata kwa binadamu na wanyama wengine, lakini chlorophyll hana uwezo wa kutengeneza asidi yoyote. Ndio maana mwanadamu anapokula mboga za majani, damu yake inazidi kuwa neutral, haiwezi kuwa na asidi wala ubezi zaidi. Kwa sababu gani? Damu yoyote ikiwa asidi ina uwezo wa kukuza vijidudu kama bakteria, kirusi, fungus na kwa namna zake, na hivyo kuandaa mwili kupokea magonjwa ya kila namna. Lakini kama tukitumia mboga mboga, damu itakuwa na uchachu, yani alkali au base, na hivyo haitakuwa na uwezo wa kuruhusu wadudu kuweza kukua. Ndio maana Mungu alituongezea mboga mboga na matunda na nafaka na karanga. Kwa nyama ina uwezekano mkubwa sana wa kutengeneza asidi na hivyo kuruhusu magonjwa ya kila namna kuongezeka. Wakorinto wa pili 11 fungu la 3, lakini nachelea Kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyoofu na usafi wa Kristo. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima, na akili zao wenye akili nitazikataa. Yu wapi mwenye hekima? Yu wapi mwandishi? Yu wapi mlete hoja za zamani hizi? Je, Mungu hakuifanya hekima ya dunia kuwa upumbavu? Wakorintho wa kwanza 19 mpaka 20. Leo kwa hekima za kibinadamu tuna vitu vingi, tutaviangalia hivi vitu hivyo siku ya kesho. Leo tunaangalia somo linasema utii. Kwa hiyo ili tuweze kurejeshwa ni lazima tutii kile ambacho Mungu amesema. Zekaria 7:6, na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu? Katika chakula na katika somo la utii, vyakula ambavyo vina uwezo tu wa kutupatia afya ni vyakula ambavyo viliumbwa siku ya tatu. Ni hivyo tu. Vingine vyote pamoja na sayansi inavyosema sio salama kwa afya zetu. Na hivi tunavyojifunza, tutakuja tuone ya kuwa chakula chochote tunachokula ndio kinatupelekea kumtii Mungu au kumkataa Mungu. Chochote ambacho kinaingia ndani ya tumbo lako na kurutubisha akili yako kina aidha umkubali Mungu au mkatae Mungu. Ndio maana Mungu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 anasema roho yangu haitashindana nani? Na mwanadamu, kwa sababu yeye ni mavumbi na mavumbini atarudi. Kwa nini anasema hivyo? Wakati wa Nuhu watu walianza kula wanyama kabla ya Mungu hajaruhusu. Tutaiangalia zaidi siku ya kesho. Ndio maana Mungu anakasirika. Wakorintho wa kwanza 10:31 anasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Ili tuweze kumtukuza Mungu ni lazima tuelewe mapenzi ya Mungu ni yapi. Tofauti na hapo itakuwa ni ngumu sana. Ndio maana kitabu cha Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na la 7 kuna neno anasema mcheni Mungu na kumtukuza. Ili tuweze kumtukuza Mungu ni lazima tufahamu chakula ambacho yeye alitupatia asili kwa ajili ya utakaso, kwa ajili ya urejeshwaji. Na achelea kusema hivi, hata mbinguni tutakula matunda sana sana. Kitabu cha Ufunuo sura ya 22 fungu la 2 anaeleza vizuri. Wakati hicho vinaendelea, vyakula vinavyopatikana kwa wingi sasa hivi ni vyakula ambavyo vimesindikwa na vyakula ambavyo vinatengenezwa ndani ya maabara na vinakuwa na sumu ya kutosha. Wakati hao yakiendelea, Mungu anatupatia matunda na tunaweza kutengeneza juisi za asili kutoka kwenye matunda. Wakati huo huo, shetani anatuletea juisi zake za kila namna. Kumbuka Mungu ametupa matunda kwa ajili ya afya, lakini shetani naye analeta vyakula vyake. Leo tuna vyakula vingi sana vya maabara. Yaani wakati ambapo maembe sio msimu wa maembe, ila kuna maembe yanatoka wapi? Wakati ambapo sio msimu wa mahindi, mahindi yapo. Wakati ambapo sio msimu wa matango, tuna matango yapo tena makubwa, yanatoka wapi? Wanasayansi wakasema, taisoma hapo taifasiri. A scientist says sugary drinks may increase the chances of getting cancer. Juisi zozote ambazo zinawekewa sukari zinaongeza hatari ya kupata nini? Saratani. Na leo zipo nyingi mno, nyingi sana. We want to know, to what extent do you choose what you eat based on your health? Nataka kujua kwa namna ya ukubwa kila ambacho unakichagua kwa ajili ya afya yako. Would more tax on sugar put off buying these things? Hatuhitaji sana kutumia sukari, na kwa maana nyingine tuviache vinywaji hivi, tumtii Mungu Kwa kama nataka juisi nzuri ni ya kutengeneza kwako nyumbani kwako na usiwekee sukari. Ningekuwa na muda mrefu ningeeleza madhara ya sukari. Kwa hiyo sugary drinks including 100% fruit juice may increase cancer risk. Niseme hivi, hakuna juisi ya embe ya dukani, haipo. Kinachofanyika, tunachukua harufu ya embe, ni kemikali hiyo, tunachanganya na rangi ya embe na kemikali nyingi za kutosha. Kwa ile ile harufu ni ya embe, rangi ya embe na kemikali za kuzuia isiharibike. Kwa utatumia ukisema ni embe. Juisi ya embe ambayo unaweza kuitengeneza ni nyumbani kwako tu, na inapendekeza ukitengeneza usiichuje. Ukiichuja unaiharibu kabisa. Awanyimaye watu nafaka, watu watamlaani. Auzaye nafaka, baraka itakuwa kichwani pake. Mungu anatamani watu wake tuweze kurejea katika chakula cha mwanzo. Alitupatia nafaka, karanga, mboga mboga kwa ajili ya afya zetu. Tofauti na hapo hatutaweza kumtukuza Mungu wala kutafakari mambo yake kama hatutatii maagizo haya. Wakati wa Nuhu watu walikataa, wakaanza kula vyakula vya nyama, akili zao zikaharibika. Nuhu akahubiri miaka 120 ila watu hawakuelewa, mpaka chui anaingia kwenye safina, binadamu haelewi. Kwa chakula, narudia tena, chakula ambacho tunakula kinatuwezesha kuweza kumtafakari Mungu au kinatupeleka mbali na kumtafakari Mungu. Nafaka, matunda, karanga na mboga katika mchanganyiko sahihi zina virutubisho vyote vya lishe, na wakati vikiandaliwa vizuri hufanya chakula ambacho kinasaidia nguvu zote za mwili na akili. Unakula nini? Ninakula nini? Na shetani anajua kabisa nikiharibu akili ya mwanadamu nimeharibu kila kitu. Ubongo ni kiungo pekee kilichochaguliwa na mbingu kuwasiliana na mwanadamu na kuathiri maisha yake ya ndani na ya nje. Na ubongo unaoharibiwa ni ubongo wa mbele, kwa sababu ubongo wa mbele ndio memory card ya kichwa chako, ndio maamuzi yanapofanyika. Na ili shetani aweze kuyaharibu chakula, kinywaji. Ndio maana Mungu anatuita wanadamu tusiye chakula ambacho kimekobolewa. Achana na tatizo za kisukari, presha na vingine, ila ubongo unaathirika sehemu kubwa sana. Yoeli 1 fungu la 10 mpaka 12, shamba limeharibika, nchi inaomboleza, maana nafaka imeharibika, divai mpya imekauka, mafuta yamepunguka. Tahayarini enyi wakulima, pigeni yowe enyi watunzaji wa mizabibu, kwa ajili ya ngano na shairi, maana mavuno ya mashamba yamepotea. Mzabibu umesinyaa, mtini nao umevia, nao makomamanga na mtende na mtofaa, naam miti yote ya mashamba imekauka, maana furaha imekauka katika wanadamu. Ya mwanadamu hawezi. Na ukikosa kula vyakula vya asili, afya yako itazoofika sana. Kinachotokea, yani usiweze kuwa, yani usirudi kuanza matengenezo ya afya ukisema naepuka magonjwa, utaumwa tu. Jana nilisema kuna magonjwa ya aina tatu kwa ajili ya Mungu kujitukuza, lakini mengine ni ya kurithi au ya kuvunja kanuni za afya. Kwa hiyo usifanye hayo kwamba afya yangu iwe nzuri. Hiyo ni sababu ndogo sana. Sababu kubwa kuliko zote ni kumtukuza Mungu na kusema Mungu, nimeamua kurudi kwa sababu uliagiza. Na tukifanya hivyo, afya zitaimarika siku kwa siku.